Waislamu walikuwa wakiswali kipindi hicho kabla ya kugeuzwa kibla cha Maka, walikuwa wakielekea Jerusalem. Tukifanya dua huwa tunaambiwa tuelekee kibla pia, na hapo Wakristo wafahamu, hapo ndio kwenye mlango wa Mungu wa kwenda mbinguni. Na hata Nabii Isa Bwana Yesu alipopaa alipaa eneo hilo hilo, na mtume hapo ndipo alipopaa kwenda mbinguni. Jiwe jeusi limetoka peponi. Kwanza ile jiwe limetokea, sio jiwe limeokotwa okotwa tu kuja kwamba tunaabudia jiwe, kwamba mtume ameonekana analibusu. Kubusu sio kuabudu, labda kwa mujibu wa Ukristo.
Ni muda mwingine tena kujifunza kuhusiana na imani zetu, kuhusiana na njia za kumwelekea Mwenyezi Mungu ili tuweze tupate njia sahihi ya kwenda kumfikia yeye. Tupo hapo bwana na Ustadhi Suleiman Mbogo, na kubwa ambalo tunaongea leo ni kuhusiana na ibada, usahihi wa ibada ambazo huwa tunazifanya. Tunajua kila watu na imani zao, kila watu na dini zao, wana njia zao ambazo huwa wanafanya ibada. Leo tukasema sio mbaya tuongelee ibada ya Kiislamu. Kwanza kuna utata mkubwa kwamba aina ya jinsi Waislamu wanavyoswali, wanavyotekeleza ibada zao, kuna utata fulani ambao sisi watu tunaupata. Ila moja ya kitu ambacho kimeshasemwa sana ni kwamba Waislamu huwa wanamwabudia jiwe, huwa wanaabudu jiwe jeusi lililopo wapi? Lipo wapi?
Maka.
Lipo Maka. Jiwe jeusi lililopo Maka ndio huwa wanaliabudia. Kwa hiyo tukasema sio mbaya tuje tuzungumzie hivi na tuzungumzie kwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa. Kwa mfano ukisoma hata katika hadithi, kuna hadithi hapa ipo ya Sahihi al-Bukhari, mlango wa Hija, kitabu cha 25 hadithi namba 83. Imeamriwa kwamba, imeandikwa hapa, Umar alilikaribia jiwe jeusi na kulibusu, kisha akasema, hakuna shaka ninajua ya kuwa wewe ni jiwe lisiloweza kumfaidia mtu chochote wala kumdhuru yoyote. Lau nisingemwona mtume wa Ara kubusu na wewe na mimi nisingekubusu. Lakini ukiangalia kuna hadithi nyingine hapa ya Sahihi Bukhari. Tunasema ni hadithi namba ngapi? Hadithi ya 42, kitabu cha 68 hadithi ya 42, anasema mjumbe wa Ara, rehema na amani ziwe juu yake, alikuwa akitimiza ibada ya tawafu kwenye Alkaaba akiwa juu ya ngamia, na kila alipofika pembeni mwa jiwe jeusi alilipungia mkono na kusema Allahu Akbar. Tukiangalia Waislamu wa leo ambao wapo sehemu mbalimbali duniani, hasa tukisema Tanzania kabisa, tunapoona nyinyi mna njia moja tu ya kuelekea mnapofanya ibada zenu, mnapotekeleza ibada zenu, na njia yani upande ambao huwa mnaelekea ndio upande ambao inasemekana ndipo Maka ilipo, ndipo Alkaaba ilipo, na ndipo ambapo jiwe jeusi lipo huko. Sasa nikianza hapa, labda je, ni kweli mnaabudia jiwe jeusi? Na kama sio au ndio, kwa nini basi huwa mnaelekea ni huko tu upande mmoja ambako mnatolea ibada zenu? Tuseme Mungu anasikia kwa upande mmoja tu, upande mwingine asikii. Kama ni Mwenyezi Mungu huyu tunayemwabudu sisi ndiye mnamwabudu nyinyi. Karibu ustazi, karibu sana. Asalamu alaykum, karibu kwa mada.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Kwanza, hoja ambayo imeletwa ni hoja ambayo ina mashiko kwa sababu watu wengi wana mashaka. Lakini kwa sababu sisi ndio kazi yetu kufundisha, inabidi tufundishe umma waweze kufahamu ukweli wa Uislamu, ibada za Uislamu. Na bahati nzuri kwamba ibada za Uislamu hazifanyiki kwa siri. Hakuna ibada ambayo labda inafanyika kwa siri, yani isijulikane. Ibada zote ziko wazi. Sasa hapa kuna hoja kwamba tunaposwali tunaelekea upande mmoja. Kwa maana si katika ibada tuna direction. Kwa hiyo tuna sehemu maalum tofauti na upande mwingine, kwamba makanisa kuna lingine hapa linaangalia Mtongani, lingine Mkuranga, lingine si wapi, Kipangulile si wapi. Lakini sisi Waislamu maana yake tuna direction maalum kwamba wote tunaswali kuelekea Al-Kaaba. Lakini Al-Kaaba ni nini kwanza? Kwa bahati tu hapo nimeona umenukuu hadithi. Sasa labda na mimi kwanza nielezee hili jiwe jeusi. Na ni kwamba tunaabudia jiwe, kwa sababu hata hadithi tuliyoisoma haionyeshi kwamba mtume alikuwa anaabudia jiwe ama sahaba yule Abubakari kwamba alikuwa ni Omar au Abubakari kwamba alikuwa ameonekana kulibusu jiwe. Kwa hiyo alikuwa analibusu, sio alijisujudia, hapana. Na tutakuja kueleza kwamba hili jiwe kwa nini watu wanaenda kulibusu, kuna nini? Lazima tutolee majibu. Na haya nataka nitoe majibu kwa sababu hapa watazamaji wetu wanaofuatilia sio Waislamu peke yao wala sio Wakristo peke yao. Hapa nataka Waislamu wajifunze na Wakristo wajifunze. Na nataka vitu hivi nivitoe kwa ushahidi ambavyo inawezekana nitakapovitoa vikaonekana vitu vya ajabu sana au hujawahi kusikia. Lakini leo nataka watu wajifunze, wasome. Sasa tukisoma katika kitabu cha As-Sadiqul Amin, Kitabu cha Swadikul Yamin na watajia na ukurasa. Hili ni kitabu juzuu ya 3 na ya 4. Ni ukurasa wa 74 ndio una Mtume hapa ameelezea jiwe jeusi lilivyo. Ukurasa wa 74. Nataka wenye kusoma pia wakitaka kupata reference wasome huko. Mtume sawa sawa anasema kasema Mtume sawa salama, Alhajarul aswadu minal janna, kwamba Mtume anasema jiwe jeusi limetoka peponi. Kwanza ile jiwe limetokea, sio jiwe limeokotwa okotwa tu. Ni jiwe ambalo maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alitoa peponi akalileta duniani. Sawa eh? Lakini hadithi inaendelea inasema, kasema Mtume, hadithi iliyosoma ilikuwa ni ya 925. Tunaambiwa hadithi nyingine, kasema Mtume swalla salama, alhajarul aswad min alhijarati aljanna. Kwa hiyo bado inasisitiza kwamba Hajar al-Aswad ni jiwe ambalo limetokea peponi. Hadithi nyingine hapa inasema, ambao hadithi hii ni ya 927. Mtume swalla salama anasema alhajarul aswadu min aljanna, kwamba hii Hajar al-Aswad imetokea peponi. Wa kana ashadda bayadha min athalji hatta sawadatihu khataya ahlul mushriki aharu shirki, kwamba Mtume sawa sawa anasema hii Hajar al-Aswad limetokea peponi. Wa kana ashadda bayadha min athalji hatta sawadatihu khataya ahlu shirki, kwamba Mtume anasema jiwe jeusi limetoka peponi na lilikuwa jeupe sana kuliko barafu mpaka likawa leusi jeusi kwa makosa ya watu washirikina. Kwa hiyo jiwe hili wakati linatokea peponi lilikuwa ni jiwe leupe, jeupe sana kuliko theluji, lakini kwa sababu walikuwepo washirikina, kwa sababu ya madhambi ya washirikina kuabudia mizimu, kuabudia masanamu, ikafika mahala jiwe hili likageuka kuwa leusi. Lakini bado hadithi zinaendelea. Mtume kasema, Mtume hadithi ya 928 anasema alhajarul aswad min hijaratil janna wa ma fil ardi min aljanna ghayruhu wa kana abyadu kalmai. Hapa Mtume sawa sawa anasema jiwe jeusi ni katika mawe ya peponi na hapana katika ardhi kitu kingine kilichotoka peponi isipokuwa hilo jiwe, na lilikuwa jiwe jeupe kama maji. Lau kama ingekuwa halikuwa jeusi, yani kama lisingelikuwa ingeguswa na watu wachafu wenye madhambi washirikina, ingekuwa kuwa kwamba hata atakayeligusa mwenye ugonjwa ila anapona. Yani ingekuwa kwamba washirikina hawakuenda kufanya ushirikina maeneo yale, ikuwa mtu akienda akiligusa tu ile jiwe kama ana maradhi anapona pale pale, kulingana na utukufu, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichotoka peponi kuja ardhini isipokuwa ni jiwe liwe ambalo lilikuwa Hajarul Aswad. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu akakitoa peponi akakileta duniani kikawekwa duniani isipokuwa jiwe hilo.
Si nasikiaga tena kuna mti ambao nao upo peponi na umeletwa duniani.
Mti upo, lakini kabla hatujafika huko, kwanza tustiki kwanza kwenye hili somo. Kitu kingine ambacho nataka watu wakifahamu ni kwamba Al-Hajarul Aswad, kwa jiwe hili, labda niende katika tafsiri moja kwa moja niokoe muda. Nasema jiwe jeusi, hii ni hadithi ya 929. Jiwe jeusi ni yakuti nyeupe katika yakuti za peponi, na kwa hakika limekuwa jeusi kwa makosa ya washirikina. Italetwa siku ya Kiyama kwa mfano wa mtu, lishuhudie kwa kila aliyelishika na kulibusu katika watu wa dunia. Tumeona kwamba hadithi tuliyoisoma katika Sahih Bukhari kwamba Omar alionekana akilibusu lile jiwe, na anasema wewe ni jiwe tu, huna madhara wala huna manufaa, kwa maana amelitolea thamani sije ikaonekana ndio Mungu anayeabudiwa. Kwa hiyo si chochote, unaona. Lakini kama singemuona mtume anakubusu, sio singemuona mtume anakuabudia, maana hoja yako ilikuja kwamba tunaabudia jiwe, kwamba mtume ameonekana analibusu. Je, kubusu ni kuabudu? Kubusu sio kuabudu, labda kwa mujibu wa Ukristo. Labda kwa mujibu wa Ukristo, lakini kwa mujibu wa Uislamu kubusu sio. Na hata mtu pia anaweza akambusu mtu anayempenda, mtu anambusu mkewe, unambusu mwanao, ndio unamwabudia.
Kwa hiyo tuamini kwamba kubusu sio kuabudu hapo.
Sawa.
Sawa.
Na hiyo alafu baadaye utakuja kutupa maana ya kuabudu ni nini.
Ehe.
Sawa.
Sasa kuabudu ni nini? Kwa hiyo tunakuta kwanza jiwe hili limekuwa kwamba ni shahidi. Sawa. Kwanza je, nyinyi Wakristo mnakubaliana kwamba jiwe linaweza kawa shahidi siku ya kiyama likatoa ushahidi?
Hapana, hatuwezi kuamini jiwe.
Hamwezi kuamini hivyo?
Jiwe
haliwezi kuwa shahidi. Kwa sababu jiwe hili limewekwa liwe ushahidi kwamba kila aliyeenda pale siku ya kiyama jiwe litakuja kutoa maelezo kwamba fulani alikuja amefungamana na wewe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila ambaye ameenda kulibusu anafungamana, sababu tunaambiwa kwa mujibu wa kitabu hiki hiki hapo hadithi inaendelea kwamba jiwe jeusi ni kuume kwa Mungu katika ardhi. Yaani Mungu amelipa utukufu. Kuume kwa hapa si kwamba Mungu yuko huku jiwe liko kuume. Kuume hapa ni utukufu, kwamba mtu amekuwa kuumeni kwangu. Mtu aliyekuwa kushotoni kwangu ni mtu ambaye umempuuza. Aliyekuwa kuumeni kwako ni mtu aliyemtukuza, mfano.
Okay.
Ndio Kiswahili hicho. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba jiwe jeusi ni kuumeni kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika ardhi amelitukuza hili jiwe. Kwa hiyo kila anayefika pale jiwe hili litakuja kutoa ushahidi.
Kuna neno moja huwa napenda sana kulitumia kwamba inawezekana hizi dini sio za kwetu, ni kwa ajili ya watu ambao wamejianzishia na sisi tuna dini zetu. Ukiniambia hiyo, tukija kurudi tusiongelee labda kwa Wakristo kwamba na wenyewe wana Vatican, kwamba kuna vitu vinafanyika Vatican mtu anataka kafanya. Na nyinyi mkisema Maka kwamba huyo mtu jiwe lile litasimama kutoa ushahidi Maka, ni kwenye uwezo wenye fedha ndio watafika hapo Maka. Lile jiwe litawatolea ushahidi hao tu. Je, nyinyi ndio hapa nakuja kusema hizi dini inawezekana sio zetu?
Kwa sababu kitu ambacho natakiwa kifahamu, sisi Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna dina indallahi alislam, kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislama dina falan yuqbal minha, kwamba mtu yeyote atakayetaka dini sio kwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake akhera, naye akhera atakuwa ni mtu mwenye hasara. Kwa hiyo sisi Uislamu hatusemi kwamba dini za Waarabu si dini za nani, hapana. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kulifikia jiwe wewe huku Tanzania ambako ulifikia jiwe,
na ndio maana nasema atakaye kulifikia kulibusu, kwa sababu labda nikujibu kwa mujibu wa Qur'an. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii sasa ni ibada ya hija. Kwa sababu hili jiwe katika sisi Uislamu tuna nguzo tano. Miongoni mwa nguzo tano kuna swala, kuna funga, kuna hija. Sawa. Miongoni mwa nguzo hizo tano, hija ni katika hizo nguzo tano. Sawa. Kwa hiyo miongoni mwa hizo nguzo tano kuna ibada ya hija. Kwa hiyo
sasa kuna mtu ambaye hataitimiza.
Aha. Kwa hiyo mtu ambaye hataitimiza, kwa sababu Qur'ani Mungu anasemaje katika sura ya 3? Yaani umeuliza vitu ambavyo ni muhimu sana watu wanatakiwa kuvijua. Twende aya ya 96. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala bait udhi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkat mubaraka wa hudan lil alamin. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika nyumba iliyo kongwe ambao wamewekewa watu kuiendea nyumba hiyo ni ile iliyoko Maka. Lakini hapa katika zamani hii Maka ilikuwa inaitwa Baka. Hata kwenye matini imeandikwa hivyo hivyo kwamba inna awwala baiti udhi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin, kwamba hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu wa ibada ni ile iliyoko Baka. Nadhani unaweza nikakupa usome mwenyewe. Hebu some.
Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ibada ni ile iliyoko Baka, iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa walimwengu wote.
Unaona? Kwa hiyo unaona hapa jina ni Baka, si ndio mwenyewe umeliona hapa? Sasa nyumba hii ambayo sasa tunaambiwa kuhusu ibada ya hija, nasema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nasi hijjul baiti man satwa'a ilayhi sabila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema kwa mujibu wa aya hii, inasema ndani yake zimo ishara zilizo wazi, masimamio ya Ibrahim. Maana yake ukienda pale kuna sehemu alipokanyaga Ibrahim, kanyagio lake mpaka leo unalikuta. Aliposimama Ibrahim. Sawa. Anasema mwenye kuingia, anasema masimamio ya Ibrahim, na mwenye kuingia humo atakuwa katika amani. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibika watu wa hiji kwenye nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kuendea. Kwa hiyo ibada hii ya hija Mwenyezi Mungu anasema man statwa ilaihi sabila, kwamba ni yule ambaye ana uwezo, kwa sababu hija pia anatakiwa ahiji mwenye uwezo. Maskini huruhusi, yani huwezi kuhiji, labda mtu upate mfadhili.
Sasa unaweza ukawa jirani kule kule
Waliokuwa pale wanahiji, ila anayeweza kusafiri kutoka huku mbali kwenda kule, ila anayewajibika na hija aliyepo pale, yeye anaweza kuhiji pale kwa sababu si wako pale pale, waliokuwa jirani, waliokuwa maeneo yale. Lakini kwa sisi tuliokuwa mbali, kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia ameangalia mazingira pia. Kwa kuna environment ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo mazingira pia mtu awe na uwezo ndio anaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo mimi hapa nikiwa maskini, nikiwa sijahiji, siku ya kiyama mimi sina sababu ya kuulizwa kwa nini ukwenda hija wakati uwezo si.
na jiwe jeusi halitakushuhudia.
Kwa sababu hiyo ibada sijaenda kuitekeleza, mimi sikuwa na uwezo huo na Mungu mwenyewe ameniona. Ila kwa mtu ambaye wapo matajiri, wapo Dar es Salaam hapa na Tanzania na sehemu nyingine, pesa wanazo, akikwenda hija wanakataa, hawataki, wanaona watamaliza pesa. Lakini ibada kwa aliyewajibikiwa akiwa na uwezo aende. Kwa hiyo mimi naweza kaenda kwa ofa tu. Kuna ofa huwa zinatokaga, kuna matajiri huwa kwa pesa walizokuwa, kwa sababu hija kama hija imesuniwa mara hii kwa mimi niliyokuwa mbali mara moja tu. Kwa hiyo nikienda mara moja inatosha. Kwa hiyo nikiwa na pesa naweza kawapa watu wengine waende. Kwa hiyo wapo matajiri ambao washaenda hija lakini pia wanaamua kuwezesha watu waende. Kila mwaka kuna matajiri wanajitolea ambao wanahitaji fadhila ya Mwenyezi Mungu.
Okay, hiyo nyumba tunaambiwa hapo, hiyo nyumba ndiyo nyumba ya kale.
Ya kwanza kabisa.
Ibrahimu alikanyaga hapo.
Ndio.
Haijarekebishwa hiyo nyumba tuseme, yani hakuna marekebisho katika hiyo nyumba tangu ilivyojengwa miaka hiyo. Kama ina maana unapoongea hivi maana yake hata Mtume Muhammad inawezekana alikuwemo, au tuseme aliingia. Kama Ibrahimu aliingia na Mtume Muhammad aliingia. Tangu miaka hiyo haijarekebishwa mpaka leo.
Yaani Alkaba iko vile vile. Ile Alkaba na ile jiwe leusi liko vile vile. Isipokuwa majengo yamebadilishwa kulingana na teknolojia sasa hivi. Na ndio maana ukienda katika ardhi ya Maka utakuta wamejenga kuna ghorofa la kuzunguka, na kuna watu kulingana na ardhi ile pale huwa kawaida huwa mvua hainyeshi kwa sababu pako wazi pajazibwa maeneo yale pale. Na ndio maana inafika hatua jua linakuwa kali. Kuna watu wamejitolea mali zao ambao wametengeneza IC na mafeni ambayo yanapiga upepo pale kwa watu wanaokaa pale wasiwe na joto, kwa sababu pako wazi. Kwa hiyo kuna marekebisho yapo. Kuna ipo familia moja ya Bin Laden ambao tunaambiwa wao ndio pesa zao, utajiri wao wote wanakarabati msikiti ule. Kwa hiyo kuna ukarabati wa jengo upo, lakini ile jiwe jeusi liko vile vile.
Okay.
Isipokuwa hicho kifanya kuna kijumba kinaonekana pale. Kile kijumba kimewekwa kuzuia kwa sababu kila watu walikuwa na kawaida ya kuingia. Lakini pale mtu anaruhusiwa kuingia kwenda kufanya usafi tu. Lakini na kipindi cha hija wanaenda kwa ajili ya kwenda kulibusu lile jiwe. Wanaenda
Ina maana ni kuna hata kwa wale ambao wapo jirani pale kuna kipindi maalum cha kufika.
kuna kipindi maalum. Kuna sio kila siku.
Okay, sio kila siku kwamba
Kuna ndio ibada ile ya kutufu. Kwa kuna ibada ya kutufu eneo lile pale. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu maana yake sisi hatuabudi jiwe. Isipokuwa nimesema jiwe hili ni shahidi, nikakuuliza swali. Katika Ukristo hivi hamuamini kwamba jiwe linaweza ikawa shahidi? Ukasema haiwezekani, sawa?
haiwezekani jiwe likawa shahidi. Mungu alisema kama sisi hatutamwabudu, hatutamsifu yeye au hatutamtumikia yeye, au tukifanya uovu sisi atayainua mawe yamwimbie. Lakini hiyo ni mpaka sisi binadamu tushindwe. Kwa hiyo hapo siwezi kuamini kwamba jiwe linaweza kusimama liweze kutoa ushahidi wa maneno.
Kwa mfano mimi nikikupa andiko jiwe ni shahidi kwa mujibu wa Biblia unasemaje?
Labda ni kwamba tu sijai kuliona au tuseme sijai kufundishwa.
Soma 24 Yoshua 24:27.
Okay. Jiwe linainuliwa linakuwa shahidi.
Jiwe shahidi ndio. Kwa tumeona kwa mujibu wa hadithi jiwe huku ni shahidi na siku ya kiyama itawatolea watu ushahidi. Sasa tunataka tuthibitishe Biblia inakubali. Unataka wale wanaopinga kwanza waangalie kwanza tunafundishaje. Na lazima
Okay, 27 anasema Yoshua akawaambia watu wote, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu.
Unaona maneno hayo?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa jiwe hili lilivyotajwa na Biblia inakubali kwamba kuna jiwe ambalo ni shahidi. Limesikia maneno ya Mungu na itakuja kutolea ushahidi watu wasije wakamkana Mwenyezi Mungu. Kwa tumeamini kwamba kilichozungumzwa huko, maana watu wanaweza kusema ni ushirikina. Hili jiwe ni shahidi tu kama ilivyotajwa huko. Umeona kitu hicho?
Sawa.
Kwa sisi Waislamu ndio maana mara nyingi mafundisho sisi tunatoa kwa mujibu wa vitabu vyote.
Sawa.
Unaona? Sasa hiyo hatua ya kwanza. Labda kwa nini jiwe limekuwa nyumba ya Mungu? Ujiulize swali hili.
Okay, kwa nini?
Tuiulize Biblia sasa. Kwa sababu ili Wakristo wanielewe, Waislamu wananielewa kwa sababu wamesoma na hii ni imani yao.
Sawa.
Lakini Biblia inasemaje? Tusome Mwanzo 28 Anzia 10. Tuangalie hapo. Sasa tunaenda kwa Yakobo. Ndio tunaenda pale Jerusalem, kwa sababu Mtume sala salama kabla ya kibla cha kuelekea Maka walikuwa wanaelekea hekalu takatifu lile.
Sawa.
Soma.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Tulia kwanza. Tunaona Yakobo alikuwa anatoka anaenda Harani huko. Anatoka Beersheba. Baada ya kufika Harani, manake kama vile alisafiri akachoka. Akafika sehemu akasema hapa apumzike, lakini akachukua jiwe akalitwaa akaliweka na akalilalia, ikakaa kama mto. Jiwe ikalichukua jiwe. Endelea.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Eneo hili ndio eneo ambalo imejengwa hekalu la Mungu. Eneo hili alipo hapo Yakobo alipokaa, hapo alipolala hapo, na ile jiwe hapo ndio sehemu ambayo imejengwa hekalu. Kwa hiyo Qur'ani iposema inna awwala baiti udhi'a linnasi lalladhi bi Bakkati mubaraka, kwamba nyumba ya kwanza iliyokuwa kongwe iliyowekwa kwa ajili ya watu kuendea ni ile iliyoko Baka au Maka. Kwa hiyo hiyo ni nyumba ya pili sasa. Hilo ni hekalu la Mungu ambalo ndio nyumba ya pili kwa mujibu wa Biblia. Hapo ndio sehemu Yakobo alienda akalitoa jiwe. Lakini cha ajabu kilichotokea hapo, nataka pia nifundishe umma, Waislamu waelewe na Wakristo waelewe kwamba eneo hilo Yakobo baada ya kuliweka jiwe, Mungu alikuwa na maana yake kumfanya Yakobo afike pale na alale pale. Mungu alikuwa anamuonyesha maono kwamba wakati analala akaota ndoto, akaona kama ngazi imepanda mpaka mbinguni, Malaika wanapanda na kushuka.
Malaika wanapanda na kushuka.
Yakobo akajua hapo ni nini.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako.
Unaona sasa hapo, unaona kwamba baada ya hapo Mungu anamletea wahai, lakini ameona ngazi inapanda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Kwa hiyo sisi Waislamu pia na hapo Wakristo wafahamu, hapo ndio kwenye mlango wa Mungu wa kwenda mbinguni, kwa sababu hapo malaika wanapanda na kushuka.
Hapa ambapo alilala Yakobo ndo kwenye mlango wa kuendea mbinguni.
Hapo kuna mlango wa kwenda mbinguni, na hata Nabii Isa Bwana Yesu alipopaa alipaa eneo hilo hilo kwenda juu. Kwa sababu gani? Sehemu hiyo kuna lango, ndio maana malaika wanapanda na kushuka, kwa sababu ile lango la mbinguni. Na ndio maana katika mada yetu iliyopita ile tulizungumzia miongoni mwa hoja ambayo tulitaja, tulisema pia Mtume swalla salama alifanya safari ya Isra na Miraj. Kwa hiyo Mtume swalla salama alilazimika afike Jerusalem. Kwa hiyo eneo hili hapa pia Mtume kafika hapo katika msikiti wa Baitul Maqdis alifika hapo, na Mtume hapo ndipo alipopaa kwenda mbinguni.
Hapo
Ndio ikakutwa kitu kinaitwa Miraj. Ile Miraj ndio ngazi hiyo ambayo Yakobo aliiona. Kwa hiyo nataka na Waislamu wajue historia kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo hapo Mtume pia kisa cha Isra na Miraj, Miraj maana yake ni ngazi. Na ndio hii ngazi ambayo alilala Yakobo akaiota, akaona hapo watu wanapanda, malaika wanapanda na kushuka kwenda mbinguni. Kwa hiyo hapo ndio kuna lango, na Mtume swalla salama ndipo alipopanda kwenda kuchukua swala tano, amepitia hapo hapo.
Kwa hiyo Mtume swala tano alienda kupewa mbinguni.
Amepewa mbinguni. Yaani unajua tofauti ni mfano kama leo mtu anaweza akawa askari akapata cheo, lakini ikawa tu yule nani labda mkuu wa polisi jenerali yule IGP akawavisha vyeo, lakini wale wenye vyeo vikubwa wanaenda kuvishwa na rais Ikulu. Yaani mfano wa kawaida. Kwa hiyo angalia swala, ibada ya Muislamu ya swala imetoka mbinguni.
Mtume Muhammad mwenyewe kaifata, sio kama alivyoshushiwa Qur'ani.
Hakuipokea hapa, ameipata huko. Yaani mtume kaifuata huko. Kwa hiyo ndio maana akatoa mfano wa kawaida, askari wa kawaida anaweza akavishwa vyeo na hata na IGP tu au jenerali fulani wa jeshi, lakini wale viongozi wa juu, makamanda wa juu wanaenda kupewa vyeo, wanavikwa Ikulu na rais. Yaani huo ni mfano wa kawaida. Sasa ibada ya swala utukufu wake ni mkubwa, ibada ya Muislamu, kwa sababu mtume mwenyewe ameifuata huko
Na amepitia Jerusalem.
na amepitia Yerusalemu kupanda huko, na ndio maana alivyoshuka alipewa swala 50. Alipofika kukutana na Musa mbingu ya sita, Musa akamwambia, watu wangu mimi walinisumbua sana, hawataweza hao, nenda kamwombe Mwenyezi Mungu akupunguzie. Ndio akapanda akawa anapunguziwa tano tano.
Alipewa swala 50.
Ilikuwa 50 tu swali siku kwa siku.
Kumbe hazikutakiwa ziwe tano.
Yaani hazikutakiwa ziwe tano. Lakini Musa akaona huruma akasema, wana wa Israeli wamenitaabisha sana. Ishafikia mahala wana wa Israeli walitaka wamuone Mungu uso kwa uso.
Wamemtaabisha sana miujiza aliyoifanya Musa, lakini walimsumbua mpaka wakachonga ndama yule akamwabudia. Kwa hiyo Musa akaambia, watu wangu wamenisumbua, wewe watu wako hawataweza swala 50 kwa siku, nenda kamwambie Mungu akupunguzie. Ndio ushauri ule aliutoa Musa. Mtume akarudi kwa Mwenyezi Mungu akaomba apunguziwe, akawa anapunguziwa tano tano mpaka zikafikia swala tano. Ikawa ikamaanishwa kwamba kila swala tano sawa sawa kama na swala 10 ya swala moja, yani kama vile 10.
Okay.
Kwa hiyo zikawa swala tano, na ndio hizi mpaka leo Waislamu baadhi hawaswali. Unaona? Kwa hiyo ndio sehemu ambapo mtume alipita sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuendelee na hapo maandiko. Kuna kitu nataka ukione mbele sasa huko.
Sawa, mstari wa 13 anasema na uzao wa 14 anasema na uzao wa 16 anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua.
16 kabisa. Unaona sasa Yakobo baada ya kuamka usingizini, baada ya kuona yale maono yote, malaika wale wanapanda mbinguni, kuna lango la Mungu hapo na atamalizia mwenyewe. Sasa alivyoamka akasema Bwana yuko hapa, yani Mungu yuko hapo. Endelea sasa. Kwa nini Mungu yuko hapo?
Na tazama mimi nipo pamoja nawe. Okay.
Rudia 16.
16. Yakobo akaamka katika usingizi akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Unaona? Kwa hiyo akasema bila shaka hapo ni nyumba ya Mungu na hapa ndio lango la wapi? La mbinguni. Kwa hiyo hata Wakristo wajue lango la mbinguni liko sehemu hiyo, kama walikuwa hawajai kusikia wala kuona. Endelea kusoma hapo.
Wanaimbaga na wimbo lipo lango lango.
Unaona vitu hivi? Kwa hiyo historia hii huwezi kuipata sehemu nyingine, japo ipo kwenye vitabu lakini watu wengi hawajui. Sasa mimi lazima nitoe theology ya maandiko. Endelea.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Sasa tayari huyu Yakobo sasa lile jiwe kalichukua, ishakuwa jiwe takatifu, kwa sababu kuna maajabu ameyaona pale. Kwa hiyo ni maono ambayo Mungu amemuonyesha. Akalitoa lile jiwe akalimiminia mafuta, na ukiona kitu kinamiminiwa mafuta kwa mujibu wa ibada, maana yake ni kitu kitukufu, Kinabarikiwa hicho.
Kinabarikiwa.
Endelea.
Akaita jina la mahali pale Betheli, yaani jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Endelea, endelea.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ehe, maliza.
Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Unaona, Yakobo anasema baada ya kupewa maono akasema, Mungu akiniwezesha nikienda safari yangu na kurudi kwa baba yangu, jiwe hili ndio sehemu hii itakuwa nyumba ya Mungu, na jiwe hili itakuwa nililolisimamisha itakuwa nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Na ndio sehemu pamejengwa hekalu hapo. Kwa hiyo na jiwe pia nao lipo hapo ambao alisimamisha nani? Yakobo. Sasa tuseme kwamba watu Yakobo walikuwa wanaabudia jiwe? Hapana. Kwa hiyo jiwe hilo ni shahidi kama tulivyosoma katika Yoshua 24:27.
Okay. Sawa. Sasa naona tutakuwa tunaanza rasmi, lakini bado litakuwa swali letu moja halijajibiwa.
Naam. Inasemaje swali?
Swali lile la kwamba kwa nini mnaelekea upande mmoja? Huko kuna nini? Achana na vile ambavyo tumesema jiwe, lakini kwa nini tuelekee upande mmoja? Ni Mungu anasikia ukiwa upande mmoja tu au shida iko wapi?
Vizuri kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwamba ilikuwa Waislamu walikuwa wakiswali kipindi hicho kabla ya kugeuzwa kibla cha Maka, walikuwa wakielekea Jerusalem.
Okay.
Kwa nini ilikuwa Jerusalem? Na ndio maana hata sisi tukifanya ibada, tukifanya dua, huwa tunaambiwa tuelekee kibla. Kwa nini tunaelekea kibla? Kuna utukufu. Mfano, hebu soma 13:3 Marko.
13:3 Marko anasema hivi, na alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu la Petro na Yakobo na Yohana.
Kuelekea hekalu la Petro. Kuelekea hekalu hapo ikaja Petro.
Okay. Sawa basi haijawekwa mkato hapo.
Na
alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia?
Unaona hapo. Sasa hapa tunaona kwa mujibu wa maandiko kwamba hata Yesu, ndio maana nikasema hata sisi tukifanya labda dua tunawaelekeza watu wanaelekea kibla. Tunaona hata Bwana Yesu alikuwa naye ni tabia yake kuelekea kibla ni suna.
Yaani kwa kawaida kukaa tu kuelekea kibla ni suna, ila katika ibada inakuwa ni
Mambo ya Walawi 1:11 nasema hivi, naye atamchinja hapo upande wa madhabahu ulioelekea kaskazini mbele za Bwana, na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyizia damu yake juu ya madhabahu pande zote.
Unaona hapo ilikuwa ni ibada ya kuchinja, ambao walikuwa zamani wakifanya ibada ya kuchinja na kuteketeza wanyama, lakini walikuwa wanaelekea wapi? Kaskazini. Hapa tulipo kaskazini ni wapi?
Kaskazini manake ni huku.
Na huku kusini.
Huku kusini huku manake.
Huku ndio kibla sasa.
Okay.
Huku ndio kibla. Kwa hiyo tunaona Biblia nao watu walikuwa wakichinja wanyama wanaelekezea kaskazini, maana yake ni kibla.
Okay.
Sasa kwa nini sisi tukiswali tunaelekea kibla, ambao kibla kile cha Maka? Ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na kwa mujibu wa Qur'an, kwamba Mtume sawa sawa, zipo haya ndani ya Qur'an. Nafupisha tu kwamba Mtume sawa sawa alikuwa akipata shida kugeuza uso huku kuna huku, Mwenyezi Mungu akamwambia imekuwa tabu kugeuza uso, sasa elekea uso wako kuelekea kibla cha Maka unachokipenda, kwa sababu Mtume alikuwa akiswali mwanzo na maswahaba walikuwa akiswali kuelekea Jerusalem, ndio kibla ambacho ilikuwa katika msikiti ule wa Baitul Maqdis, yani ile hekalu takatifu. Kwa hiyo baada ya hapo
Hilo hekalu ndo msikiti.
Hekalu ni msikiti.
Yaani hapo unaposema hapo ilipokuwepo Jerusalem ndo hapo hapo kwenye huo msikiti ambao na usikiaga sijui tena na kama kuna ugomvi kwamba kuna wengine wanaotaka ni liwe kama kanisa, yani liwe hekalu, wengine wanataka huo msikiti.
Ehe, ndio huo msikiti mpaka leo. Ndio huo huo.
Ndio hapo hapo Jerusalem.
Ndio ile mgogoro wa West Bank kule ambao wanazungumzia migogoro ile ya pale, unaona. Kwa hiyo pale ndio hekalu lile pale. Sasa na ndio maana kuna sababu pia kwamba Wayahudi wanang'ang'ania hali ya kuwa wao ule mji waliukimbia.
wanaong'ang'ania mlango Okay.
Walikimbia kipindi gani? Ukisoma kwenye historia ya Yusufu, baada ya iliyotokea njaa, Yusufu ndugu zake wote walienda pale Misri.
Yes.
Kwa hiyo wakaishi miaka mingi pale. Kwa hiyo eneo lote likawa linamilikiwa na Palestina ambao ni Wafilisti. Tulizungumza katika mada fulani. Kwa Wafilisti ndio wa Palestina. Kwa ile eneo lote la Palestina lile, kwa sababu walikuwa washaondoka.
Si Mungu aliwarudisha?
Walirudi lakini hawakufika. Ndio walirudi lakini Musa aliwaachia njiani. Musa alikufa kabla hawajafika Kanaani.
Oh, alionyeshwa tu mji.
Ehe, na ndio maana aliyokuja kuwaongoza tena alikuwa ni Yoshua. Kwa hiyo Musa alifia njiani, hakufika Kanaani, hakufika kwenye ardhi. Kwa hiyo sasa Ndio pale.
Kanaani ndio Israel. Okay.
Ehe. Sasa kwa mujibu wa hapo tunaona kwamba Waislamu kwa nini tunaelekea kibla? Ni kwa sababu kwamba hata amri ilivyokuja walikuwa Waislamu wanaswali.
Okay.
Amri wakati inakuja kugeukia kibla, mtume imekuja amri ile wakati mtume anaswali, wakati anaswali akageuka kibla cha Maka. Sasa wa maswahaba hawezi mkhalifu mtume, walivyoona mtume kageuka nao wakageuka, wakaelekea kule. Baada ya swala wakamuuliza mtume, vipi mbona ndani ya swala mbona umegeukia huku? Akamwambia nimepata amri kwamba nibadilishe kibla. Ndio mtume akawa amebadilika kibla kuelekea kibla cha Maka. Kwa hiyo ikawa hii wote tunaswali direction iko kule. Sasa inawezekana hili ikawa shida, lakini ni mpango wa Mungu. Mfano, hebu soma 12:5 Kumbukumbu la Torati. Yaani watu wasione ajabu kwani tunaelekea upande mmoja. Hebu soma hiyo.
12:5 Kumbukumbu la Torati anasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote upaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Unaona? Sasa hiyo ndio ibada ya hija. Kwamba mahali atakapochagua Bwana apaweke jina lake hapo, basi elekezeni nyuso zenu huko. Sawa? Na wewe uende huko, kwa maana ndio ibada ile ya hija, unasafiri kwenda huko. Na upeleke sadaka zenu, sadaka za kuteketezwa, za nadhiri, sijui na nini. Na ndio maana kule kuna wanyama wanachinjwa. Mpaka nyama zinakuja huku, kuna baadhi ya watu tu kwa ufedhuli wao. Baadaye nyama zile zigawiwe, wanaenda kuuza, wanawauzia watu. Kwa wafedhuli, ni ufedhuli mkubwa sana huko.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu hautaki vitu kama hivyo, dhuluma, kwa sababu watu wametoa sadaka huko, zije huko watu wagaiwe, watu wanaenda kuziuza. Yaani mtu anabeba zile, baadaye wagaiwe watu wanaenda kuuza. Ni ufedhuli mkubwa, Mwenyezi Mungu anakataa dhuluma kama hiyo. Kwa hiyo ndio hiyo, kwa mujibu wa hilo andiko pia, mahali atakapochagua Bwana apaweke jina lake hapo, basi elekezeni nyuso zenu huko. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Mungu alimwahidi. Ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi tangu enzi za Nabii Musa. Kwa hiyo kwamba kumbe Mungu kuna sehemu ataichagua, na baada ya Mungu kuchagua ndio kibla kikabadilika.
Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba atakapopachagua basi elekezeni nyuso huko. Ndio maana sisi tunaswali tunaelekeza nyuso huko kwa mujibu wa ushahidi ndani ya Biblia. Na ninaamua kuthibitisha huko kwa sababu kwa Waislamu hakuna shida, lakini wapo Wakristo wanaweza wakajenga mashaka. Ndio maana tunatoa aya za kufanya comparison baina ya Biblia na Qur'an. Kwa hiyo ndio maana mengi huwa tunayathibitisha huko. Si kwamba huko nashindwa kutoa, lakini huko Waislamu wengi wanajua.
Hilo hekalu lililopo Jerusalem bado limenivutia kidogo. Kwa sasa hivi linatumiwa na nani?
Waislamu la Waislamu, kwa sababu Musa Muislamu, Daudi Muislamu, manabii wote waliokuja pale ni Waislamu.
Okay. Lakini sasa walikuwa hawajui hata mambo ya swala tano, si ndio?
Swala tano zimekuja kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila manabii waliopita walikuwa kuna swala na swali, lakini hazikuwa tano.
Okay.
Wapo nabii ambao walikuwa na swali swala tatu tatu, wengine walikuwa na swali mbili kama vile Yesu.
Yesu alikuwa na swala mbili
Yesu kuna kipindi alichukua wanafunzi wake wakaenda bustanini kule mlimani pale, wakaenda kuomba na akarudi akawakuta wamelala, akawaamsha tena, wakarudia tena kufanya ibada.
mlimani. Okay.
Unaona? Kwa hiyo hii ndio hoja ya msingi, lakini kuna vitu leo nataka watu wavijue.
Ndio hivyo ambavyo ndio somo hasa kubwa tuliokuwa tunataka kuhusiana na njia za kumwendea Mwenyezi Mungu.
Sasa
Kwanza mimi kabla hujaanza kunifundisha nataka tu niambie maana ya ibada ni nini, kwa sababu nimesoma hata comment huku kwamba mnaposema tunaabudu hivi, kumbe Wakristo wengi hakuna hata Mkristo mmoja anayejua maana ya ibada, maana ya kuabudu. Kuabudu maana yake nini?
Ibada ni wanasema ni ismu jam, kwamba ni neno uliokusanya mtiririko wa ibada. Yaani hata jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni ibada kwako.
Okay.
Kutenda wema ni ibada. Lakini ibada pia nazo zina nguzo zake na misingi yake. Sasa tunapozungumza ibada, swala ni ibada, funga ni ibada, hija ni ibada, kutenda wema, vyote hivyo. Lakini sasa tunazungumzia hapa ibada kwa maana ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, ibada halisia.
Kuabudu ni kufanya nini? Mtu akiwa anafanya nini hapo anaabudu?
Aha, sasa mimi naomba ni hilo ni kujibu kwa mujibu wa maandiko. Unaonaje? Ili iwe ni ibada sasa.
Sawa.
Naomba nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ya 3.
Nyakati wa pili,
Mimi naomba hilo nijibu kwa aya ndio itaonekana vizuri kabisa. Ili nataka wasiokuwa Waislamu wanielewe zaidi. Ndio maana na base sana kwenye haya maandiko.
Nyakati wa saba, Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3. Naam.
Wana wa Israeli wote walipoona ule moto ukishuka, utukufu wa Bwana ulipokuwa katika nyumba, wakasujudu kifudifudi mpaka sakafuni, wakaabudu.
Unaona? Kwa mujibu ibada maana yake lazima uende chini usujudu. Hiyo ndio ibada. Lakini ibada ukikuta watu wamekaa kwenye viti kama wako hotelini wanakunywa chai, hiyo sio ibada. Kwa hiyo ibada lazima usujudu. Na hata kwa mujibu unayozungumza haya, soma kitabu cha Zaburi sura ya 99.
Zaburi 99 aya 5 anasema hivi, Musa na Haruni walikuwa makuhani wake. Okay, 5. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Unaona, kwa Mungu ili umtukuze kwa kumwabudia lazima usujudu. Na tena tunaambiwa kwenye kiti cha miguu yake, kwa sababu tunaambiwa kwa mujibu wa Zaburi kwamba mbingu ni kiti changu, anasema mbingu ni kiti, na mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi ni sehemu ya kuwekea miguu yangu. Yaani mfano tu Mungu ameweka, haina maana Mungu amekaa kwenye kiti ama ana miguu yake imekanyaga ardhini. Lakini ni kwamba hapa kinachotofautisha ni kwamba ukiwa wewe umeenda kufanya ibada umekaa kwenye kiti, na maandiko yanatuonyesha Mungu amekaa kwenye nini? Kwenye kiti. Sasa ina maana wewe na Mungu sasa bosi nani? Kwa hiyo ndio maana unasujudu chini, kwa sababu kama ni miguu ya Mungu kwa mfano uliotolewa ndani ya Biblia, maana yake ni chini ya ardhi. Kwa hiyo lazima yani bapa lako la uso uguse chini. Na ndio maana nikatoa mfano wa Nyakati wa Pili sura ya 7 ya 3 kwamba ni kusujudu hata kifudifudi sakafuni. Unaona? Ndio unaabudu. Kwa hiyo lazima usujudu. Kwa hiyo ndio maana ya kumwabudia Mwenyezi Mungu lazima usujudu. Na ndio maana hata Yesu alipoambiwa na yule shetani pale mlimani kwamba nitakupa miliki yote ukianguka na kunisujudia, sawa? Yesu akamjibu akamwambia, kwa maana imeandikwa, msujudie nani? Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Ili upate ibada ya kumwabudu Mungu lazima usujudu. Sasa swali linakuja, Wakristo wanasujudu? Hakuna Mkristo anasujudu, kwa sababu akienda makanisa yote yana viti. Angalia mfano wa kwanza, mfano wa kawaida. Hebu nisomee Marko sura ya 11 ya 15.
5 anasema hivi, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza Za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa.
Unaona? Tunaona hapo ni hekalu ambayo nyumba ya ibada. Ndio maana kuna maandiko mbele anasema kwa maana imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya ibada, nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo tumekuta kwanza kwenye hekalu amekuta watu wameweka viti na meza. Kama viti na meza kwenye nyumba ya ibada vilikuwa vinatakiwa, Yesu asingevitoa vile, angewafukuza watu viti akaacha. Lakini leo tunaona kwamba makanisa yote kuna viti na mabenchi hapo, watu wanakaa kwenye viti. Kwa hiyo hakuna tofauti na mtu aliyekaa hotelini. Yaani kama baba alivyokaa meza hii hapa, hakuna tofauti. Lakini kwenye ibada lazima usujudu. Kwa msisitizo wa Yesu kwamba imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ili uabudu lazima usujudu. Sasa tunaona kwamba kuna dharura gani inayowafanya watu wakae kwenye viti? Kwamba labda mtu ni mgonjwa hawezi kusujudu, ndio sheria itamruhusu kwamba anaweza akaswali kwenye kiti, anaweza akaswali amelalia ubavu au amefumba macho au amefanyaje. Lakini sharti la mtu ambaye ana udhuru. Sasa Wakristo mna udhuru gani nyinyi kukaa katika viti afu mmesema tumeenda kufanya ibada? Lakini hoja ya msingi inakuja hivi. Tukio la ibada lazima kuna masharti, kuna vitu vinatangulia. Lakini kabla sijamaliza, kuna kitu nataka tumalizie. Nimekuja leo na Biblia, nataka watu wasome ibada ya hija. Hivi Wakristo wanaenda hija?
Sina uhakika.
Hebu naomba nisomee Zaburi. Zaburi sura ya 84 anzia aya ya 5. Hiyo ni kitabu cha Biblia ya Deuterokanoni.
84
Naam.
aya 5. Heri watu wanaopata nguvu zao kwako, wanaotamani kwenda kuhiji mlimani kwako, wapitao katika bonde kavu la Baka, hulifanya kuwa mahali pa chemichemi, na mvua za vuli hulijaza madimbwi.
Unaona kwanza kuna tofauti. Sasa nataka nikuonyeshe fitina ambazo yani mababa wa kanisa wanazozifanya ili watu wasielewe ukweli. Hii Biblia kuna kitu imekiweka wazi kwamba ni heri watu wanaotamani kwenda kuhiji.
Kwenda kuhiji.
Sasa Mkristo gani anahiji? Kwa hiyo ina maana kinachozungumziwa ni ibada ya Uislamu hapo. Lakini kitu ambacho nataka kionyeshe kwamba watu wakisoma Biblia wanaweza wasielewe, hasa ukiwa na tafsiri moja. Huwezi kuelewa maandiko ya Biblia. Nitatoa mfano. Naomba nisomee andiko hilo hilo kwenye simu. Andiko hilo hilo. Zaburi 84 anzia mstari wa 5. Utaona tofauti iliyopo hapo.
Anasema hivi, Zaburi 84 aya 5. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Endelea. Endelea.
Wapitao katika bonde la Baraka hulifanya kuwa chemchemi, naam mvua ya vuli hulijaza baraka.
Unaona? Sasa imeambiwa tu bonde la baraka. Unaona? Sasa hapo kwanza huwezi kujua. Na ukisoma kwenye Biblia hii ya Union Version ya mwaka 1952 inasema wapitao katika bonde la vilio. Yaani wanabadilisha yale maneno yasijulikane.
Okay.
Lakini kuna kitu hapa nataka ukikumbuke. Imesema wanapita katika bonde Baka.
La Baka.
Lakini tumesoma kwenye Qur'an kama una kumbukumbu.
Ndiyo.
Sura ya 3 aya ya 96 kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna awwala bait udhi'a linnasi lalladhi bi Bakka mubaraka. Tukaona kwamba nyumba iliyowekwa kuwaendea watu iliyo kongwe ni ile iliyoko Baka. Na hapo wanataja wapi?
Baka.
Kwa hiyo Biblia inakubali kwamba hija inafanyika Maka, hiyo hapo. Lakini ukisoma pia kwenye Bible ya Kiingereza ni tofauti ukisoma ya Kiswahili.
Okay.
Kwa sababu ya Kiingereza pia wameweka kama ilivyoweka hiyo. Kwa hiyo hawa waliofasiri hapo walijisahau wakajikuta wamechukua ile tafsiri halisia. Na ndio maana hapa nikutafutie Zaburi hapo. Zaburi hiyo hiyo 84.
Kwa Kiingereza.
Ehe, ya Kiingereza utakuta hapo neno Baka lipo. Ehe, tuende katika kitabu cha Zaburi, Ayubu, Zaburi. Zaburi sura ya 84. Ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, wapita katika bonde la vilio. Unaona tofauti huko imesema bonde la baraka, huko la vilio.
Ndio.
Hii sasa imeenda kama Biblia iliyoandikwa Union mwaka 1952. Sasa anasema ulifanya kuwa chemchemi. Sasa tusome ya Kiingereza uone.
Okay.
Usoma kwenye Kiingereza hapa inasema aya ya 5 anasema blessed is the man whose strength is in thee, in whose heart are the way of them, Who passing through the valley of Baka make it a well. The rain also filled the pool. Hebu naomba irudie kuisoma aya ya 6 tu hapo.
Who passing through the valley of Baka make it a well, the rain also filleth the pools.
Kwa hiyo tunaambiwa akipita katika bonde la Baka ambao mvua za vuli zimeivika nini? Baraka na chemchemi hapo imetajwa. Kwa hiyo akipita katika bonde. So, sawa eh? Sasa tumeona tulisoma katika Qur'ani sura ile ya 3 aya ya 96. Unaona? Hebu naomba nisomee kwenye fasili ya Kiingereza hapo.
Verily, the first house of worship appointed for mankind was at Baka. Maka kwenye mabano ameweka, full of blessing and a guidance for our armin, ambayo ameweka kwenye mabano mankind and jinn.
Sasa unaona hapo Qur'ani, unaona hapo kwenye Biblia ya Kiingereza imeenda sawa. Tumeona na Deuterokanoni imeenda sawa. Hizi nyingine za kawaida imesema bonde la vilio. Ina maana watu wanapotezwa wasijue ibada ya hija inamhusu nani. Lakini tumeona hapo imetajwa. Kwa hiyo aya hii ya 96 inasema verily the first house of worship, kwamba kwa hakika nyumba ya kwanza ya kuabudia, appointed for mankind, ambayo imewekwa ikusudiwa kwa watu, was that at Baka, ni ile iliyoko Baka. Katika mabano sasa ikawekwa Maka ili watu wajue kwamba kilichokusudiwa ni Maka. Full of blessing, kwamba imebarikiwa, yani baraka zote ziko humo. And a guidance for all al-alamin, mankind and jinn, kwamba na uongofu kwa waumini, yani uongofu kwa walioamini miongoni mwa majini na binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha. Kwa hiyo tunaona kwenye mujibu wa Biblia hiyo inaonyesha watu wanafanya hija kwenda wapi? Maka. Je, ukiuliza swali, hiyo ibada iliyotajwa hapa Mkristo anafanya? Hakuna Mkristo anafanya ibada hiyo. Kwa hiyo hiyo yote yapo ndani ya Uislamu. Sasa nadhani tu katika mada yetu tumezungumzia swala la kuelekea kibla. Tumeona kwamba kibla hata Biblia inakubali. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya 5 kwamba mahali atakapochagua Bwana apaweke jina lake huko, basi elekezeni nyuso zenu huko nanyi muende huko. Hiyo ndio ibada ya hija inapatikana. Sasa mimi naona katika mambo tuliyoyazungumza kuna ibada nyingine ya kufunga, kuna ibada ya kuswali, lakini mimi nataka niende ya kuswali kwanza. Lakini kabla ya swala huwa tunatawadha. Sawa eh? Ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya ya 6, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba na mnaposimama ili mswali, basi osheni mikono yenu, miguu yenu, nyuso zenu. Unaona? Kwa hiyo Qur'ani tayari tunafundishwa namna ya kutawadha. Lakini ndani ya Biblia pia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya ya 17, naomba nisomee 30 Kutoka 17.
Kutoka 30 mstari wa 17 unasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na kitako chake cha shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo. Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo atakapoikaribia madhabahu ili watumike kumtekelezea Bwana sadaka ya moto.
Inatosha. Kwa hiyo tunaona sehemu ya ibada ambayo unatakiwa mtu aende kufanya ibada. Hiyo ilikuwa katika hema ya kukutania, ilikuwa ni hekalu hilo. Yaani nyumba zile za ibada. Lakini tumeona kwamba kabla hawajaingia wanatakiwa watawadhe kwanza. Na ndio maana hata katika Biblia wakaweka neno tawadha ni oga nawa mbele ya sala kwa mujibu wa Biblia. Sasa tunauliza fundisho hili, Bwana Yesu pia alifundisha Yohana 15:3. Sasa hapa ndio nataka msisitizo wangu hapa, watu waone ibada wanaofanya Waislamu na ibada wanaofanya Waislamu wa zamani zote ziko sawa tu, lakini tofauti kwamba ibada ya Wakristo hapa hatujaiona. Hebu nisomee kwanza hapa.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Sasa tunaona Yesu akatia maji katika bakuli. Hapo alikuwa anataka kufundisha. Na akajifunga kwa kitambaa alichokuwa tayari anacho tayari pale hapo. Ehe, endelea.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe waniosha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamwambia, nisipokuosha huna shirika nami.
Tunaona hapo kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu anawafundisha wanafunzi kutawadha. Unaona? Na tafsiri nyingine imesema kutawadha tu hivyo moja kwa moja. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake. Sasa tunaambiwa baada ya hapo Yesu wakati anawatawadhisha wanafunzi wake, Petro akasema, Bwana wewe hutonitawadha kamwe. Yesu akamjibu akamwambia, nisipokutawadha huna shirika nami. Sasa tuangalie alikubali au alikataa. Endelea.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga mwili hana haja ila ya kuosha miguu, maana yusafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Inatosha. Kuna kitu hapa nataka nikifundishe ambao andiko hili likisoma na wachungaji huwa wanalipotosha. Hapo tunaona Petro anaambiwa na Bwana Yesu kwamba kama nisipokutawadha huna shirika nami. Swali linakuja, anayefanya ibada bila kutawadha anashirika na Yesu? Mfano wa kawaida tu. Kwa mujibu hapo, asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Yesu.
Kwa hiyo asiyetawadha, Wakristo wanatawadha wakiingia katika ibada.
Lakini kumbuka ile andiko ni kwamba Yesu anawatawaza wanafunzi wake, na asipokutawaza wewe utakuwa huna ushirika naye. Yaani yeye asipokusafisha wewe, wewe huna shirika naye. Sio ukijisafisha wewe kwa mikono yako.
Kwa mujibu wa andiko hilo wanafundishwa kutawadha, na ndio maana hata mbele ukiendelea kwamba Yesu anasema nishatoa kielelezo ili kama mimi nilivyofanya ninyi mfanyeje?
Fanya.
Kwa hiyo sio kwamba limeishia pale kwamba akitawadhisha ndio hawatatawadha tena, na tutaendelea na hayo maandiko, isipokuwa kitu ambacho kinapotoshwa hapo, watu wanataka kuvunga vunga hapo isipasijulikana, ni kwamba aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kunawa.
Miguu.
Sawa. Kwa hiyo ni kwamba aliyekwisha kuoga hapo wanakatisha kwamba aliyekwisha kuoga hana haja.
Ila ya kuosha miguu. Yaani hii imewekwa kabisa. Hana haja ila ya kuosha miguu. Yaani hapa hamna sehemu ya kusimama, unakuja kusimama kwenye miguu.
Sawa. Ila kwa mujibu hiyo tafsiri iliyotumika kwenye simu, tafsiri iliyotumika kwenye kitabu moja kwa moja kwamba aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Miguu.
Kwa hiyo sio kwamba imezuiwa kwamba ukishaoga huna haja ya kutawadha. Kwa hata kama umetawadha, ile hoja kwamba ila lazima jibu lije ni kutawadha pale pale.
Miguu lazima kama umeoga.
Sawa. Sasa nani ambaye akiingia kanisani anatawadha? Na ndio maana Petro hapa akafafanua, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa pia. Kwa hiyo pia watu wanatawadha miguu na mikono na kichwa. Na ndio maana hapo Yesu anasema mimi niliwa mwaniita mwalimu, mwanena vyema, kwa maana ndivyo nilivyo, kwamba mimi nilivyowafanyia nanyi mtende vivyo. Kwa hiyo si kwamba baada ya kutawadhisha ndio waache, hapana. Ile ni fundisho, ameshatoa kielelezo. Yaani sawa sawa tu Yesu kushika bakuli na kuwatawadhisha wanafunzi ni kama vile mtu anafundisha udereva, anashikiwa steering, shika hivi, shika hivi, lakini akishajua ashikiwi tena. Maana kuna mtu anaweza akajenga hao sio wametawazishwa, nyinyi mnatawadha wenyewe. Ni kwamba hata mtu akiwa anafundishwa gari anaweza akashikiwa steering, lakini akishajua ashikiwi. Na ndio hilo ndio fundisho wa Bwana Yesu. Sasa hoja ya msingi inakuja hivi kwamba baada ya kuona maandiko yote hayo tumeona namna, je, sasa swala tunaiendeaje?
Lakini mbona hapa kuna maandiko yanaendelea hapa chini?
Endelea.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa nanyi pia kuoshana miguu ninyi kwa ninyi.
Sawa, maliza.
Sasa hapo kwa nini okay.
Endelea, endelea.
Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyemtuma. Kwa kuwa nimewapa 15, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo hivyo.
Kielelezo. Mtende hivyo. Sawa, kwa hiyo Yesu anasema tukio hili maana yake sio mwisho ilishie kwake. Kwa hiyo ashalifundisha maana yake na hilo lifanyaje, na wao waendelee kufundishana, wafundishane, watu wajue kutawadha.
Manake mtu asijioshe mwenyewe, amoshe mwenzie.
Kwanza hapo sikufundisha. Na ndio maana nikatoa mfano, hata dereva anapomfundisha mtu gari anamshikia steering, anamshikia kile akiweza ashikiwi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ile tukio la kutawadha lipo. Na nyinyi mtende vivyo, maana yake liendelee. Sasa je, kuna Wakristo wanaliendeleza? Hata ingekuwa sasa haya tuseme kwamba mnatawazishana. Je, tumeona pale kanisani tunapita, hata ulipopita wewe kuna kanisa, umeona kuna tenki la maji limewekwa pale, kama ile birika ya shaba iliyowekwa kwamba wanapoingia waoshe. Hakuna. Kwa hiyo ndio maana ambaye hatawadhi hana shirika na Bwana Yesu, na ndio maana tunashangaa ibada ya Wakristo wameitoa wapi? Lakini ibada ya Waislamu wanaoifanya imetoka kwenye maandiko. Sasa tuende mfano, mshatawadha. Sisi Waislamu tuna wito wa adhana. Nyinyi kanisani mna kengele. Sijajua kanisani kwenu kuna kengele.
Kuna kengele ndio.
Sasa kwa mujibu wa kengele unaweza kutoa kwenye Biblia? Sidhani kama lipo hilo andiko.
Hapana.
Haya.
Sisi tunayo adhana. Kusoma Qur'an sura ya 62 aya 9. Adhana imetajwa, sawa? Tunayo adhana. Lakini Biblia pia adhana ipo.
Kuna adhana kwenye Biblia?
Ipo.
Okay.
Wa nani? Yeremia 7:1.
Anasema hivi Yeremia 7:1, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, mimi simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Unaona, hiyo ni adhana, kwa sababu tafsiri ya adhana haijatofautiana na hiyo kwamba simama langoni mwa Bwana, la nyumba ya Bwana, si ndio?
Simama langoni pa nyumba ya Bwana.
Langoni pa nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana si ndio nyumba ya ibada, si ndio maana yake? Kwa hiyo anatakiwa mtu asimame mlangoni pale, atangaze neno hili. Sikieni enyi watu, enyi Yuda, muingiao katika malango haya, tengenezeni njia zenu. Sasa sisi adhana nayo, kwa sababu teknolojia zimekuja juzi ile kwamba kuna maiki, mtu anasimama akiwa ndani haonekani. Lakini zamani ili mtu afanye, hata leo umeme ukikatika, mtu anasimama mlangoni hapo.
Yeah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, anatangaza jina la Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Baada ya kutangaza maneno hayo, anawaambia hayya ala swala, njooni mtengeneze njia, yani njooni mfanye ibada. Yaani wale wanaoingia katika malango haya. Hayya ala fala, tengenezeni njia zenu. Kwa hiyo unaona tafsiri ya maneno hayajaachana na maneno ya adhana ambao Waislamu wanaitumia katika ibada. Sasa baada ya adhana kinachofuatia ni nini? Ni swala. Je, tunaswali vipi? Tumesema kanisani watu wanakaa kwenye mabenchi. Je, Waislamu tunaswali vipi kama wenzetu? Naomba tusome kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 4, tuanzie hapo. Sasa na kuonyesha namna tunavyojipanga safu katika kuiendea swala.
Nehemia 8:4 anasema hivi, naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameitengeneza kwa kusudi hilo. Na
Tunaona Ezra kuhani mkuu, maana huyu ni kiongozi mkuu kama vile ni shekhe imamu, si ndio? Naye Ezra, unaelewa mimbari ni nini?
Mimbari sisi tunasemaga ni nini? Madhabahu ni ile nani ambayo inakuwa imewekwa mle ndani.
Kwa Wakristo nyinyi mna altare.
Altare, yes.
Sisi mimbari inatumika msikitini. Kwamba msikitini pale mbele pale, kale kachupa ka mbele pale ndio panaitwa mimbari. Pale anaposimama imamu pale mbele pale ndio mimbari. Sawa? Sasa katika ile mimbari tunaambiwa Ezra akasimama katika mimbari iliyofanywa kwa ajili ya kusudio hilo, yani kwa ajili ya ibada. Endelea sasa.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameitengeneza kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kulia.
Tulia. Tulia hapo kwanza. Tunaona karibu naye akasimama Matithia na Shema si na nani, watu karibuni sita hao wametajwa. Mkono wa wapi? Wa kuume. Ndio kulia hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana safu inaposimama, Yesu amesimama hapa. Yaani Ezra akasimama, karibu yake akasimama Matithia, nani nani, watu saba hao, sita. Wamesimama kulia, sawa? Endelea.
Na mkono wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Pedaya Mishaeli Malkia Hashumu Hashbadani Zekaria Tunaona hapo kuna watu saba kwenda kushoto. Kwa hiyo kuna safu imejipanga wameenda kulia, kuna safu imejipanga kwenda Kwa hiyo kwa nini hawa ni watu saba huku sita?
kushoto.
Kwa hiyo huyu mmoja hapa anakuwa ni naibu imamu, yaani anakuwa nyuma ya imamu, kwamba imamu akiharibikiwa na udhu pale, akitoka huyu anasogea mbele anaswalisha. Na ndio maana umeona kuna mmoja atakuwa yuko center. Katika watu sita sita huku, mmoja yule wa saba wa huku anakuwa katikati. Kwa hiyo kuna sita huku sita huku, mbele kuna imamu, huyu anakuwa naibu imamu msikitini.
Okay.
Kwa hiyo sasa baada ya kusimama tukio hilo la kusimama ikawaje?
Okay. Sawa. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Tulia hapo kwanza. Ezra akakifunua kitabu mbele ya macho wote, si tunasema pale ndio anakimu.
Okay.
Kwa hiyo kitabu hapo kilichokusudiwa, maana kuna maandiko yameyanukuu kwenye kitabu. Lakini sasa sisi tumehifadhi, sio mpaka tukishike. Sawa. Sasa baada ya kukifungua kitabu ikawaje?
Maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Baada ya kukifungua kusema ile Allahu Akbar, na hapo kuna maneno yatatajwa kwa sababu alikuwa juu ya watu wote, maanake yeye ni imamu, ndio anaongoza hao maamuma nyuma. Watu wote sasa walisimama. Kwa hiyo hapo sio kwenye viti, watu wakasimama. Endelea.
Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, yani ndio ile Allahu Akbar, Mungu mkuu, ndio tafsiri yake. Endelea.
Nao watu wote wakaitika amina amina, pamoja na kuinua mikono yao.
Yaani hapo aliposema Allahu Akbar, kwa sisi sasa tunasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, tunasoma mpaka tunamaliza mwisho walallalin. Unasikiaga Waislamu wanasema amin, ndio hapo.
Wakaitikia amina amina, pamoja na kuinua mikono yao.
Ndio pale unainua mikono, ukishainama hivi unainua mikono, sami Allahu man hamida. Baada ya hapo sasa ndio unaenda kusujudu. Twende soma.
Kisha wakainamisha vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Ndio hapo, baada ya hapo sasa soma, ndio unainama chini unaenda unamsujudia Mwenyezi. Ndio tukio ambalo Waislamu wanalifanya. Kwa hiyo sisi matukio tunayoyafanya ibada ni ibada sahihi, kwa sababu kwenye vitabu imethibiti manabii waliswali, walifanya ibada. Unaona, mitume walifanya ibada. Lakini tunashangaa kwamba ibada ya Wakristo mmeitoa wapi? Kwa sababu hakuna ibada wanayofanya Wakristo imo. Sababu kama kufunga Wakristo hawafungi. Kwa sababu ile kwa lazima ile kwenye Biblia hakuna.
Tunafunga kwa lazima.
Hivi ushai kusoma andiko umesema kwa lazima mfunge kwa lazima? Lakini Biblia tukisoma tunakuta imeandika saumu. Mfano 58:6 Isaya.
Isaya 58:6 anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Unaona? Kwa hiyo hiyo imetajwa saumu kabisa.
Alafu anaendelea, je, sio kuwagawiwa wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba nje nyumbani kwako?
Saumu. Endelea.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usikose kumsaidia mtu aliye jamaa yako.
Kwa hiyo ndio maana tunasema tunapokuwa tunafunga kuna watu hana uwezo wa kula chakula, ndio maana unakuta watu wanalishana, wanaalikana. Nadhani matukio hayo kwenye Ramadhani watu wakifunga unayaona. Kualikana vyakula, watu wanagawa mavazi, unaona, kwa watoto yatima na nini. Hizo ndio miongoni katika matukio ya ibada katika funga.
Mwalimu, katika funga ya swaumu na hii iliyoandikwa, naona kama Wakristo wanaifanya kwa usahihi zaidi kuliko Waislamu.
Wanaifanyaje kwa usahihi wakati ikifika saa 9 mtu anakunywa chai na maandazi mawili? Sasa amefunga nini?
Kwa sababu kwa aina ya kufanya, anapokuambia huyu kwamba kile sasa unachojinyima umpe mtu mwingine. Waislamu tofauti yao ni kwamba yeye hajinyima, anabadilisha majira ya kula. Labda tu tuseme ingekuwa tu kinachozuia pale ni jua. Jua tu ndio linatenganisha, ila chakula kinabaki vile vile, isipokuwa kwa sababu tulikuwa tunakula kwenye jua, saizi tutakula gizani. Basi ndio kinachobadilikaga hapo. Na kile Mkristo anachofanya yeye, kama atajinyima, labda alikuwa anakula kilo moja, anaweza akakata nusu, ile nusu akampa mtu mwingine, nusu akala yeye. Sio kwa ajili ya kukaribisha kwamba na mimi leo nitafutulisha, tumemaliza, kesho mtu hujui. Lakini yeye ni kwamba anakata kabisa nusu, nusu ya mwingine na mimi nitabaki na nusu, ili mradi kwamba ujinyime kile ambacho huli wewe unampa mwingine, sio kile ambacho huli wewe asubuhi unakula jioni.
Sasa mbona unachokusudia hapo kuna kufunga na matendo ya funga ndani ya funga, kwamba pia unapofunga uhakikishe na wenzio ambao hana uwezo wa kufuturu, hana uwezo wa kupata chakula cha daku apate. Lakini Wakristo nyinyi hamfungi. Kwa mnatangaza mmefunga kwa lazima, lakini ikifika mchana mtu anachukua maandazi mawili eti anakazia swaumu. Sasa hiyo ni funga gani wakati mchana unakula? Wewe sasa ndio umebadilisha matukio ya kula. Lakini funga kwa mujibu wa maandiko, funga ni mchana sio usiku. Hakuna funga, hii funga yenyewe ni mchana sio usiku. Na ndio maana
Ndio, lakini basi sasa kwa nini unafunga unakaa njaa? Yaani kwa nini ukae njaa? Kwa sababu sisi ukikaa njaa kile kilichobaki, yaani kile ambacho wewe ungekula labda itakuwa ule saa 6 na unajua kabisa una pesa ya kula, ile ambayo hujala unampelekea mtu mwingine. Tofauti na Muislamu, yeye kama ilitakiwa ale saa 6, kile ambacho hajala saa 6 atakula saa 1 jioni.
kwa hiyo umenithibitishia wewe kwamba mnapofunga nyinyi mchana mnakula, si ndio?
Hapana, wanapofunga, ambaye anaamua kufunga kipindi kile cha kufunga huwa anakuwa amefunga kabisa, isipokuwa kile alichofunga sio kwamba anakuja kulipizia usiku wake, sijui alipizia saa 11, sijui alipizia saa 6 usiku. Hapana, kile kama ulishafunga hiyo ulishafunga, na kile chakula unampa mwingine.
Ikifika labda wewe muda wako wa kula ule vile vile, kama jioni saa 2 huwa unakula, utakula.
Kwani nyinyi mnapofunga Funga inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi?
Tunafungua saa 12. Vile vile tu kama vile inavyoanza, tunasema tunaanza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kwa hiyo saa 11, kuanzia saa 12 si ndio funga? Maana unahesabika ni mchana. Lakini sasa mbona Wakristo wenyewe wanatuthibitishia kwamba ikifika saa 9 mtu anakula maandazi yake mawili ila asishibe na anahesabu amefunga. Hii funga gani? Na mmefundishwa kwa sababu kwa lazima kwa Biblia hakuna. Lakini kwanza tutazame maandiko. Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa Ramadhani ambao katika kalenda mwezi wa Ramadhani mwezi wa 9.
Okay.
Na ndio maana mwezi wa 10 tunakuwa na ibada ya kuchinja. Ibada ile ya hija. Unaona inakuwa na sikukuu ile ya Idi, sawa eh? Sasa hebu kwanza, hebu tutazame. Hebu nisomee kwanza kitabu cha Yeremia sura ya 36 aya 9. Sikiliza Mungu anasemaje hapo. Alafu tuone Wakristo wanaifuata hiyo amri iliyowekwa hapo.
Yeremia 39 36:9.
36:9. Naam.
36:9 Yeremia anasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kwa hiyo hapa watu wanafunga mbele za Bwana. Sawa, mwezi wa ngapi?
Hapa mwezi hujaandikwa, nimeona mwaka wa 5 wa Yehoyakimu.
Endelea. Mwezi
Basi wakati huo Baruku akayas.
Rudi hapo nyuma. Rudi, anza 9. Tuone kama.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9. Okay, sawa.
Katika mwezi wa 9 ndio watu wanafunga nani kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele ya Mungu, sawa eh?
Okay.
Nyinyi mtafunga mwezi wa ngapi?
Kufunga kwa lazima itategemea inaangukiaje.
Kwa mujibu wa hapo, huo mwezi ni mwezi wa Ramadhani. Ndio mwezi wa 9, kwa sababu kalenda ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani mwezi wa 9. Kwa hiyo inapofika Ramadhani ambayo imeitwa mwezi wa kenda au mwezi wa 9, wanapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Kwa hiyo watu wanafunga kwa ajili ya Mungu, sio inafika saa 9 tunakula maandazi mawili alafu nawadanganya watu nawaambia umefunga. Hebu nisomee Ezra sura ya 8 ya 21. Ezra, kitabu cha Ezra. Huyu Ezra kwenye Qur'ani yumo ukatajwa pia.
Sawa, Ezra 38
Ezra 8:21. 8:21 Ezra.
anasema hivi, Ezra 8:21.
Naam.
Ndipo nikaamuru kufunga. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Ndio. Aha. Kwa hiyo funga, watu wanatakiwa wanyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu, sio kuwa na kiburi. Kwa hiyo hayo ni matendo yakiwa ndani ya funga. Lakini Wakristo kwa lazima hatuioni humo. Japo wengine wanaweza kukwambia Yesu kafunga siku 40. Mchana na usiku. Sasa kuna funga za manabii. Hata mtume kafunga hiyo.
Okay.
Kwa sababu manabii wanapolala Mungu anawalisha wakiwa usingizini. Na mbona hata mtume swalla sala alikuwa akifunga mpaka maswahaba nao wakawa wanamfuatilia, wakamwambia hapana, sisi hii funga haikuhusuni nyinyi, hii fungeni ile mlioamrishwa, kwa sababu si mitume huwa tunalishwa na Mwenyezi Mungu tukiwa usingizini. Na ndio maana hata Yesu alifunga siku 40, Musa alifunga pia siku 40. Na sio Musa peke yake wala Yesu peke yake. Yupo Elia naye alifunga. Elisha, ilikuwa Elia alifunga naye siku 40 mchana na usiku. Kwa hiyo mitume huwa wanalishwa na Mwenyezi Mungu. Labda nitoe ushahidi hapa. Wasije wakaona tu Yesu ndio alikuwa na uwezo huo mchana na usiku, nyinyi mnafunga, ndio maana ukasema mnabadilisha masaa ya kula. Hapana. Hebu naomba nisomee viandishi vidogo vinanisumbua hivi.
Sawa, ngapi?
Soma hii hadithi hapa.
Hadithi ya Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alisema mara mbili, enyi watu, ninawahadharisha, jiepusheni na kuunganisha.
Naam.
Watu wakamwambia, mbona wewe unaunganisha? Mtume akawajibu, ninapolala Mola wangu ananilisha na ananinywesha. Jilazimisheni mnachokiweza katika kufanya amali njema.
Endelea, shuka hadithi inayofuatia chini.
Hadithi ya Anas amesema Mtume aliunganisha mwisho wa mwezi na baadhi ya watu nao wakaunganisha. Habari kamfikia Mtume, naye akasema, kama ningelirefushiwa mwezi ningelirefusha kiasi cha wenye kuongezea. Kuacha kuongezea, mimi si kama nyinyi, kwani Mola wangu ananilisha na ananinywesha.
Unaona? Kwa hiyo mitume wanaweza wakafunga wakaongeza na masiku.
Na ndio maana hata tunaona Nabii Isa alifunga, Bwana Yesu alifunga siku 40. Hata mtume pia naye alizidisha. Akawa anafunga naye siku 40 zaidi ya hizo. Kwa sababu gani? Mitume si kama sisi wa kawaida, kwa sababu yeye anaweza akawa amelala, lakini Mungu anampa nguvu akiwa katika usingizi kama vile tu amekula. Kwa hiyo ndio maana akasema msijilazimishe, mimi si kama nyinyi. Kwa hiyo mitume wana nafasi yao pia. Kwa hiyo ukiacha funga ya kawaida ile ya kila mwaka mwezi mmoja, kuna funga nyingine ambazo tunafunga kwa suna, lakini ile kufunga zaidi usiku na mchana, mitume ndio walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu asije akakebehi kwamba nyinyi Waislamu mnabadilisha masaa ya kula kwa sababu usiku tu ndio mnakula, mchana hamli. Hapana, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Unafunga ni mchana.
Unakula milo ile ile mitatu siku.
Inategemea kwa sababu Inategemea na mazoea ya mtu, kwa sababu baada ya futari kuna daku usiku.
Ndio.
Kuna daku usiku, na hii ipo hata kwa mujibu wa Biblia. Na labda nikuonyesha nabii ambaye alifuturu na akala daku. Hebu nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:5. Hii ulikuwa una hii. Sisi bwana hamna kitu ambacho tunakifanya ambacho kwenye maandiko hakuna. Wafalme wa Kwanza 19:5.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5 unasema hivi, naye akajinyoosha, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika
Anzia 4 ili tujue ni nani. Anza nyuma kidogo tumjue ni nani.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda. Okay, ngoja nianze. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Huyo sasa ni Eliya ndio anakusudiwa hapo. Sasa nenda huo mstari wa 5.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Nenda 5 kabisa, nenda 5.
Na ngoja niendelee tu. Naye alipoona hayo aliondoka kaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda kaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Endelea.
Naye akajinyoosha kalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena.
Endelea.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Endelea.
Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Na usiku. Unaona, huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Angalia wanapopewa nguvu. Huyo ameondoka, anafika sehemu akalala katika mretemu. Baada ya kulala akaamshwa, malaika akamletea chakula, akamletea mkate na kiriba cha maji, akamwamsha, amka ule. Akala. Alivyoala akajinyoosha tena akalala. Malaika akaja mara ya pili, amka ule, akala tena. Baada ya kula kumaliza kula na kunywa, ndio akaondoka kwa nguvu ya chakula kile muda wa masiku 40 usiku na mchana. Angalia hapo, kalishwa na Mungu. Kwa hiyo hapo ameamshwa mara ya kwanza, hapo kala daku na kala futari. Mara ya pili ndio daku. Unaona? Kala daku. Kwa hiyo Wakristo wanapotuambia wanafunga, ikifika mchana saa 9 jua likiwa kali, wana kiu, wanakunywa vimaji kidogo, wanakuambia usishibe sana, na wanakula na maandazi yao mawili na chai, eti wanasema wamefunga. Huko sio kufunga. Kwa hiyo ibada ya funga iko hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia, na ndio maana Bwana Yesu anasema, hebu nisomee 15:7 Marko. Yesu anasema nini hapo? Tena haya ni maneno kwa ukali kabisa hapa, na mimi nataka niasisitize kabisa hapa kuonyesha kwamba Wakristo fuateni Uislamu unavyosema, kwa sababu sisi ndio tunafuata maandiko. Sema Mathayo sura ya 15 anzia mstari wa 8 hapa.
Mstari wa 8 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Sasa tunaona Bwana Yesu, Wakristo wanasema wanampenda Yesu, lakini Yesu anasema watu hao waniheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali naye kabisa. Bwana Yesu, endelea.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao wananiabudu bure. Kuna watu wanamwabudu Yesu wanasema waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Sasa kama Wakristo wanafuata maagizo ya Mungu, na ndio maana Yesu akaongea kwa msisitizo, but in vain they do worship me, teaching doctrine the commandment of man. Kwa hiyo hapo Yesu anasema nao waniabudu bure, but in vain they do worship me, teaching doctrine commandment of man. Kwa hiyo hapo anasema kwa msisitizo, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa ili Wakristo waonekane wanafuata mafundisho ya Yesu, wasio wanamwabudu Yesu tena wanamwabudu bure, wakifuata mafundisho ya binadamu. Kwa hiyo mafundisho ya binadamu maana yake ni kwamba ni kufanya ibada ambazo Mungu hazitambui. Kwa hiyo mimi nawasisitiza, tumetoa ibada ya hija, tumeonyesha maandiko na Biblia inaonyesha ni Baka ambao ni Maka, na tumeona maandiko mbalimbali tu. Tumeona wakati wa kuswali tunaelekea kibla, Biblia nayo inakubali. Inakubali kwa sababu maeneo hayo ambayo tunafanya ibada hiyo tayari kuna maelekezo ya kuelekea kibla. Sio leo makanisa ili limeangalia Mkuranga, ili limeangalia Tegeta, ili limeangalia wapi, kila mmoja anaangaliza sehemu, lakini ipo sehemu direction maalum ambao watu wanapofanya ibada wanatakiwa waelekee huko, ndio sehemu maalum. Na kuhusu ibada ya kufanya kuelekea msikiti wa Maka katika Al-Kaaba tumeeleza hata hoja ya kuhusu jiwe. Nadhani kama kuna watu wana maswali tutaweza kufafanua zaidi, lakini nadhani nimetoa vigezo na vielelezo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nitakuwa nimepunguza maswali ya watu, labda kama watu hawajaelewa tu waendelee kuhoji na sisi tutaendelea kufundisha. Mimi naamini katika siku ya leo tumefundisha ibada kwa usahihi kabisa kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu haya ambayo tunafundisha kwa ajili ya kuhitaji radhi ya Mwenyezi Mungu, sio kutaka tusifiwe kwamba tunajua, kwa sababu kila ibada tunayoifanya tunaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunaomba haya ambayo tumeyafundisha pia watu waelewe, ikiwezekana waingie katika Uislamu waweze kujua, wafanye ibada ili na wao wasalimike na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawatakia pia wenye kutazama, wenye kufuatilia waendelee kujifunza, watu wasije kwa ubishi tu, watu wajifunze na ulizeni maswali yanayoendana na hoja, kwamba tusiulize tena hoja ambazo hazimo kwenye somo tulilotanguliza, kwa sababu tutakuwa tunawachanganya watu kuzungumza hiki afu tunaweka jambo lingine. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nadhani ujumbe umefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba radhi ya Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuifikisha kazi ya dawa katika mazingira magumu haya. Tunaomba pia Waislamu ambao Mungu amewakunjulia watusaidie vile ambao tunavihitaji kufanyia kazi hii. Na
kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.